Mheshimiwa Rais, samahani kama leo nitakuwa nimekukosea, lakini leo nataka nikwambie ukweli, nikwambie makavu bila kupindisha. Nitasema lakini nitakuwa sahihi, lakini kwa nchi yetu ilivyo nitaonekana kama nachochea watu kuja kufanya mambo mabaya. Kitu ambacho nitaka nikwambie Mheshimiwa Rais, watu huko mitandaoni wanakusakama sana, na ukiachana kukusakama, kama jana mfano kulikuwa na Simba Day, lakini kuna mtu alikupigia, lakini watu walivyokuwa ule mwitikio na wanakusalimia yaani walikuwa ni watu tofauti, yani hawataki hata kukusikia. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi ungebadilika, yani badilika kabisa. Badilika kivipi? Yani waaminishe Watanzania kwamba wewe ni mwamba, eh? Fanya makubwa, yani fanya makubwa kivipi? Inatakiwa haya mambo Mheshimiwa Rais ya kusema nanunua goli sijui kwa milioni 5, achana nayo, sio mambo mazuri. Nilikuwa nakushauri mimi kama bosi wako, maana mimi kodi yangu ndo inafanya wewe unalipwa mshahara, unalipwa nini, na mimi bila mimi wewe usingekuwa rais, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema, muda bado unao, muda bado unao. Kivipi? Muda bado unao mwingi. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka fanya kazi, tunataka kusikia Watanzania. Leo Mheshimiwa Rais kaenda kuzindua hichi, ameahidi hichi kimetendeka, kazindua, ndio kitu ambacho tunataka mitano.